Nani? Pita, mlango uko wazi.
Habari.
Salama.
Bila shaka hii ndo nyumba namba 16.
Ndio.
Kwa majina naitwa Afande Nyorobi, natokea Central hapo. Bwana, nimekuja hapa, kuna kachangamoto kanaweza kakaa ndani au nje. Bwana, ulipo hapa bwana, unashtakiwa na kesi yako ni hii hapa. Sambamba na hilo bwana, naweza kaa nimekuja ghafla, nimekuja nimekuletea mashtaka, huenda ukawa hujanifahamu, labda nikuonyeshe kwa kitambulisho kwa ajili ya kunijua zaidi. Maana si unajua sasa hivi bwana nilio wamekuwa wengi.
God have mercy upon us.
Kwa kuwa umekuja wakati ambao niko na kunywa chai, hivyo nilikuwa na kuomba uketi hapo nimalizie kunywa chai alafu tuende pamoja. Vipi Central mnasemaje?
Oh wait. Sasa nikwambie. Kituoni hatuna usemi, tumetulia tu na tunazidi kuhangaika na wafungwa na watu wanaokuja kuleta kushtakiwa.
Nasikia sasa hivi Central mmerekebisha sana zile sero. Hongereni sana. Nasikia mmezipaka mpaka rangi.
Inaonekana wewe ni mchunguzi sana mpaka umejua kama tumepaka rangi.
Kwanza kitu ambacho mmenifurahisha sasa hivi mmeanzisha dawati la jinsia. Na maana pale watu wanakuwa na uwezo wa kuelezea shida zao. Safi sana. Elewa. Sema kitu ambacho ningependa vijana muwape nafasi ya kuwasikiliza zaidi. Kuna jambo wanalo ambao wanaweza wakawapa na likawasaidia kwenye kazi zenu.
Ni kweli. Unajua chanzo cha kuweka jinsia ni kwa sababu kulikuwa kuna kesi zinachanganywa, unakuta kesi ya mke na ndoa inachanganywa kwenye kesi ya mauaji. Kwa hiyo tukaona tufanye process na kuweza kutenganisha ili kila mtu apate haki yake, kama mzee, mtoto anapelekwa shule, anakuwa amekaa nyumbani ana uhitaji, mwanamke anateswa, mzee. Kwa hiyo maana tukawa tumetenganisha hivyo vitu.
Vipi, umeshakunywa chai?
Oh wait. Sasa nikwambie. Kwanza umeniambia ni muda sahihi, nimetoka huko kituoni kwa bado sijapata.
No. Hapana, haitakiwi unywe chai, maana ukinywa chai hapa utakuwa kila ukienda kukamata mtu unataka unywe chai. Hivyo utajikuta ni askari mwenye kitambi. That for me is not impossible. Namalizia hii tuondoke. Defender umepaki wapi?
Defender, kipindi nataka kuja hapa. Defender ilikuwa imeondoka na maafande wengine, ilienda kupelekwa kwa mkuu wa mkoa, lakini pia na afande kabisa silaha. Kwa hiyo nikaona tu nisogee mpaka hapa.
Oh, tunaendaje sasa kwa kituoni?
Oh, wait. Sasa nikwambie raia na mali zake. Hapa nilipo sina nauli, sijatembea nayo. Ila tuna